Na mpenzi mtazamaji wa Smart Online Media, moja kwa moja nikupeleke katika viungo vya kimichezo, na kwa siku hii ya leo kubwa kuliko ni kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club bwana inataka kumshusha striker wake, striker wa mabao anataka kuingizwa katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania inaendelea na mikakati yake ya kimya kimya kuhakikisha inarejesha ufalme wake uliopotea kwa misimu mitatu iliyopita. Katika harakati hizi, Simba imekamilisha usajili wa wachezaji wawili, Lameck Lawi kutoka Coastal Union ambaye ni beki na Segapok kutoka ASEC ambaye ni kiungo. Pia Yusuf Kagoma wa Singida FC. Karibu na kila kitu kimekamilika kwa asilimia kubwa. Halikadhalika, Simba ipo kwenye hatua za mwisho za kumalizana na kocha Steve kutoka Afrika Kusini, lengo likiwa ni kuleta uzoefu na umahiri kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo. Habari njema zaidi kwa mashabiki wa Simba ni kwamba klabu hiyo imefikia pazuri katika kumsainisha mkataba wa miaka miwili striker kutoka Uganda Steven Mukwala wa miaka 24 ambaye kwa sasa anacheza klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Mukwala ambaye ni mfungaji wa bora namba 2 katika ligi ya Ghana kwa mabao 14 nyuma ya Steve wa Berekum Chelsea aliyefunga mabao 16, anasifika kwa kasi, mashuti na umahiri wa kufunga. Mukwala amemaliza mkataba wake na Kotoko, lakini klabu hiyo inaonyesha nia ya kumuongezea mkataba mpya. Hata hivyo, Mukwala amegoma kusaini mkataba huo mpya kwa kuwa na nia ya kutafuta changamoto mpya, na Simba imekuwa na mvuto kwenye kutokana na bonus kubwa walioahidi kumpa pamoja na hamasa iliyopo kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa. Leo Ijumaa, Mukwala atakuwa kwenye uwanja wa Mandela nchini Uganda akiongoza timu yake ya kitaifa kuivaa Botswana katika mchezo kuwania kufuzu kombe la dunia. Simba inatarajia kukutana na Mukwala baada ya mechi za timu za taifa kwa mazungumzo ya mwisho ya kukamilisha dili hilo. Mmoja wa viongozi wa juu wa Simba amesema kama kila kitu kitaenda tulivyopanga, basi atasaini mkataba wa miaka miwili. Kamati mpya ya usajili ya Simba inayojumuisha viongozi wenye uzoefu kama Christina Magori, Mulamu Mugambi na Kasim Dewji inaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha usajili wa wachezaji muhimu unakamilika. Simba imepania kuvunja bank na kuleta wachezaji wa maana ili kurejesha hadhi na nguvu yao katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mashabiki wa Simba wanatarajia kwa hamu kuona mabadiliko na maboresho haya yatakayoimarisha kikosi chao kwa msimu ujao, kwamba ni Simba pamoja na viongozi wake wameleta, wanataka wafanye mabadiliko. Kwa hiyo neno kubwa hapo ni wanataka wavunje hata benki ili mradi tu wapate wachezaji bora ili kurudisha nafasi yao.